Mwamba ni Yesu.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba Yesu ndiye. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba, haleluya. Mwamba, mwamba imara. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba, haleluya. Mwamba ni Yesu. Mwamba wa kanisa, jiwe la pembeni, jiwe kuu, Yesu ndiye mwamba, haleluya. Mwamba, jiwe la heshima, oh, Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, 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 mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, furaha ipo, amani ipo.
Ipo.
Basi leo tutakwenda kujifunza maneno ya Mwenyezi Mungu. Anybody to translate? Today we are going to learn the things of God. As a church of the Holy, Holy God, we have to know the way of God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa chetu cha neno leo
The head of today of the word,
tutaongea kuhusu kujua njia za Bwana
knowing the ways of God
ni bora kuliko kuona maishara ya Mwenyezi Mungu.
is better than seeing the wonders of God, miracles of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kujua njia za Bwana
Knowing the ways of God
ni bora kuliko kuona maishara ya Mwenyezi Mungu.
is better than seeing his wonders.
Kwa nini kujua njia za Bwana ni vizuri?
Why is knowing the ways of God good?
Israeli waliona maishara ya Mwenyezi Mungu,
The Israelites saw wonders of God.
lakini japokuwa kile ambacho walichokiona walishindwa na kumwamini Mungu
Though they saw all the wonders, they fell into with believing God.
na walishindwa kuingia katika nchi ya ahadi.
And they failed to enter the promised land.
Jamani, tunasikilizana?
Are we listening?
Waliona makubwa na maajabu,
They saw wonders and miracles.
waliona maishara.
They saw wonders.
Ni watu ambao waliona bahari ikigawanyika mara mbili.
There are people who saw an ocean being split into half.
Ni watu ambao waliona utukufu wa Mungu ukishuka kwenye mlima wa Sinai.
People who saw the glory of God descending from the mountain of Zion.
Japokuwa kuona hayo yote, mioyo yao ilifanya nini? Ilifungwa
Though they saw all that, their heart was hardened.
na wakashindwa kuingia katika nchi ya ahadi.
And they failed to enter the promised land.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu anapenda sisi watu tuweze kujua njia zake.
God wants his people to know his ways.
Lakini sasa Ibilisi naye anajua mwanadamu kwamba mwanadamu anapenda kuona sana,
But the devil also knows that a human likes to see a lot.
kuona maajabu, maonyesho, the show.
They like to see wonders, miracles.
Kwa hiyo ndio maana ameleta maonyesho.
That's why he brought shows.
Ndio maana unaona watu wanaangushwa.
That's why you see people are being pushed down.
Can I prophesy? Can I this?
Can I prophesy?
It's a show.
It's like a show, maonyesho.
Ila Mungu anapenda sisi watu wake tujue njia za kwake.
But God wants us to know his ways.
Na hiyo ndio maombi ambayo Musa aliyoiomba hiyo.
And that's a prayer request that Moses prayed.
Jamani, tuko tayari?
Are we ready?
Tufungue Biblia zetu.
Let's open our Bibles.
Tutasoma katika kitabu cha Kutoka,
Exodus. Exodus
Kutoka 33,
35.
Kutoka 33.
35.
I believe our sound is good. We have a lot of work to do on our sound. Niweze kutangaza kwamba bado tukingaliki na tatizo la network.
We still have a problem of network.
Na kama network itaendelea kutusumbua hapa,
And if it'll continue being a problem here,
na kama tutaendelea kukaa hapa,
and if we continue remaining here,
basi tutaomba tu tunaingilia kuna kachumba fulani pale.
we might have to move rooms.
Ni ya munene kuliko hii.
It's more bigger than this.
Kama network pale itatumika vizuri basi
And the internet will work better there.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini mengine yote tutaongea wakati kamera haipo. Wakati makamera zikizimika.
We'll talk about other stuff when there's no cameras.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi ni kanisa la Mwenyezi Mungu.
We are a church of God.
Tumejifunza sana
We've learned a lot.
na tumeona kwamba
And we've seen that
hatuwezi tukapatana na wengine.
we cannot go along among with It's just the way it is.
It's just the way it is. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtu anasema hivyo anaonekana kwamba una kiburi,
When somebody says that they're seen as arrogant, proud,
waulize wenye wako karibu yangu, niko mtu mwenye niko simple sana.
ask those who are around me. I'm a simple person.
Ha? Nacheka na kila mtu, kila mtu namuita ndugu, lakini kama ni maneno ya Mwenyezi Mungu
I laugh with everybody. I call everybody brother brother. But if it's the word of God,
tunaonekana tuna kiburi.
we are seen as we have pride.
Na Bwana asifiwe kwa hilo.
We have, Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unajua maandiko akasema kwamba usijaji mtu kabla
You know the scriptures say that don't judge a person before you've actually seen them.
haujamuona mtu. Ndugu, tuko tayari kule. Tutaenda kwenye mstari wake wa 13.
Verse 13.
Twende 12.
Let's go to 12.
Tunasoma kitabu cha Kutoka sura ya 33 na 12. Musa akamwambia Bwana,
Musa akamwambia Bwana,
angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe ukunijulisha ni nani atakaye mtuma pamoja nami. Lakini umesema na kujua jina lako,
Mungu amesema, amemwambia Musa nini?
na kujua jina lako.
What did God tell Moses?
Ninakujua jina lako.
I know your name.
Nawe umepata neema mbele zangu.
Umepata. Musa alikuwa na kibali mbele za Mwenyezi Mungu.
Moses had a favor in front of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Unaweza ukakuwa unajulikana na Mwenyezi Mungu na una kibali.
You can be known by God and have favor.
Yeah. That's not enough.
Haitoshi.
13. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako.
Hiyo ni maombi.
This is a prayer.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Hapa ni Musa anaongea na Mwenyezi Mungu.
This is Moses talking to God.
Unajua kitu ambacho kinanishangaza hapa?
Something that shocks me is
Hapa ni tayari wako kwenye mlima wa Sinai.
they're already on the mountain of Zion.
Baada ya zile pigo zote ambazo Mungu amepiga Farao, with all the miracles that the Lord showed, all the things he did with the Pharaoh, baada ya kuvuka bahari,
After crossing the sea,
this is Moses talking here.
huyu ni Musa anaongea.
Kisha anaanza kumuomba Mwenyezi Mungu.
Then he started praying to God.
13 nasema hivi, if it's true that you look favorably on me. Endelea ndugu.
Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako,
Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako,
unionyeshe njia zako,
unionyeshe njia zako.
nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako.
Show me you.
Jamani, tunasikilizana?
Are we listening?
Musa hapa anapenda tu amujue Mwenyezi Mungu baada ya kufanya miujiza,
Moses wants to know God after doing miracles.
baada ya kuonyesha vile kugeuza maji kuwa damu,
After turning water into blood,
fimbo ya Musa ikageuka kuwa nyoka,
stick of Moses turning into a snake, ocean split into a half.
bahari ikagawanyika.
Haya yote Musa akurizika nayo,
All this, Moses wasn't satisfied with it, but he wanted to know the ways of God.
ila alipenda aweze kujua njia za nani? Njia za Mwenyezi Mungu. That's what we need to know.
Ndio kitu ambacho tunatakiwa tujue.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengi ambao wanamtumikia Mwenyezi Mungu lakini hawajui njia za Mungu.
There's many who works for God, but they don't know the ways of God.
Hallelujah Bwana. Napenda nijue njia za Mwenyezi Mungu.
I want to know the ways of God.
I need this kind of prayer.
Nahitaji haya maombi.
I need to know the thinking of God,
Nahitaji nijue fikra za Mungu,
the character of God, tabia za Mwenyezi Mungu, the way he talks, the way he deals with his enemy.
tabia za Mungu, jinsi anavyoongea, jinsi anavyoshughulikiana na maadui.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
I don't just want to speak in tongues, preach, but I need to know him better.
Sitaki tu kunena kwa lugha, nahitaji kumjua zaidi bora.
When someone sees me, he will see the character of God in me.
Wakati mtu anaponiona aone tabia za Mungu ndani mwangu.
When someone is talking to me, he will see God in him, in me.
Wakati mtu anaongea na mimi ataona Mungu ndani mwangu.
Jamani, tunasikilizana?
Are we listening?
Even my enemy, even those I disagree with them,
Hata adui zangu, hata wale ambao sikubaliani nao,
they will see that this is a man of God.
bataona ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu, mtu wa Mungu, huyu ni mwanamke wa Mungu.
This is a woman of God. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because I'm telling you,
Kwa sababu nakwambia,
I've seen people, the Lord is using them, but wana tabia chafu sana.
nishaona watu Mungu anawatumikisha, but they have bad character.
Ishara, tunasikilizana?
Are we listening?
Wanaongea kwa lugha, wanatabiri, wanahubiri, kila kitu, lakini tabia zao ni nini?
They speak, oh hallelujah, they speak in tongues and prophesy. They preach everything, but their characteristics is mud.
Ni matope. Ila sisi kama vile watu wa Mwenyezi Mungu,
But us, like people of God,
ni bora tujue tabia za nani?
it's better to know the characteristics of God.
Of God. That's what we are going to learn today.
Hey, hallelujah, hallelujah.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
That's what we are going to learn.
Ndio kitu ambacho tunakwenda kujifunza.
As a people of God, you may be fighting with God, thinking you are working for him.
Kama vile watu wa Mungu, unaweza kuwa unapigana na Mungu huku ukifikiria kwamba unamtumikia. Amen.
Endelea ndugu. Musa akasema nini? 13.
Tunaenda 13. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kujua ili nipate neema mbele zako.
Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, nionyeshe njia zako. Ah, haleluya Bwana. Kumbe kujua njia za Mwenyezi Mungu, that's the grace.
Knowing the ways of God, that's the grace, ndio neema.
Jamani, tunasikilizana?
Are we listening?
It's not about walking miracles or seeing miracles, but it's to know the way of God.
Sio tu kufanya miujiza au kuona miujiza, ila ni kujua njia za Mungu, kwa sababu njia zake sio kama njia zetu.
Because his way is not like our ways. And I want to walk according to his way.
Nataka nitembee sawa sawa na njia zake.
Jamani, tunasikilizana?
Hallelujah.
We want to build the church according to the way of God.
Tunataka tulijenge kanisa sawa sawa na njia za Mungu.
That's right.
Jamani, tunasikilizana?
That's right.
I want you to have this thing in you.
Nataka uwe na hiki kitu ndani mwako.
We, the church, we are going to build it on the way of God.
Sisi kama kanisa tutakwenda kulijenga kwa njia za Mungu, kwa sababu njia za Mungu,
Because the way of God, people are living the way of God.
watu wanaacha njia za Mungu,
They are going after their own ideas.
wanakwenda badala ya fikra zao, na sisi hatutaki kufanya hivyo.
And we don't want to do that. This is Moses here
Huyu ni Musa hapa akimuuliza Mungu, nataka nijue njia zako ili nipate neema machoni pako.
asking the Lord, I want to know your ways so I can have a favor in your eyes. Jamani, tunasikilizana? Kumbe unapofanya vyenye Mungu anapenda ufanye, ndio pale sasa anafurahiwa.
When you're doing what God wants you to do, that's when he's pleased.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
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 Otherwise utajenga mnara wa Babeli
Or you build a
na matofari, the Tower of Babel, kulikoni kujenga na mawe.
with bricks, Tower of Babel, instead of building it with bricks.
Ndugu, endelea kusoma tena.
Ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako.
Taifa hilo ni nini?
Ndilo watu wako.
Enda 14.
14. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha.
Akasema. Utakupa nini?
Raha.
I will give you rest.
Ukijua njia zangu nitakupa nini?
If you know my
Raha.
Raha.
ways, I will give you rest. Amen.
Hallelujah Bwana.
That's God. Hallelujah.
That's the prayer.
Hayo ni maombi.
We need to know the way of God in order for us to have rest.
Inatubidi tujue njia za Mungu ili tupate kuwa na pumziko.
Twende kwenye Zaburi. Zaburi 103.
Psalm 103.
Tutakula maandiko leo.
We'll eat scriptures today.
Eh? Tutakula maandiko. Wangapi ambao wanaandika?
How many are writing here?
Unaandika? Mzuri sana. Zaburi 103.
103 Psalm
Let's go to 7.
verse 7.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Alimjulisha Musa njia zake.
Oh, alifanya nini?
Alimjulisha Musa njia zake.
He let Moses know his ways.
Wana wa Israeli matendo yake.
Wangapi ambao wanaelewa hapa?
How many understand here?
Hapa unaona aina ngapi za watu hapa?
How many people do you see here?
Musa na watoto wa nani?
Wa Israeli.
Wa Israeli.
Moses and Israelites.
Hallelujah Bwana. Musa alionyeshwa nini? Njia za Bwana.
Moses was shown the ways of God.
Lakini watoto wa Israeli walionyeshwa nini?
But the Israelites saw
Matendo yake.
The miracles.
miracles, were shown miracles. Oh, come on.
Fire.
Amen.
Lakini walifika? No.
Did they reach?
Amen.
You see? Njia za Mwenyezi Mungu. Ndugu, soma tena, napenda hilo andiko.
The ways of God. Amen.
Alimjulisha Musa njia zake.
Alimjulisha Musa njia zake.
Wana wa Israeli matendo yake.
Psalm 103:7. Psalm 103:7. Soma tena ndugu.
Tunasoma. Alimjulisha Musa njia zake.
Alimjulisha Musa njia zake.
He let Moses know his ways.
Wana wa Israeli matendo yake.
Wana wa Israeli matendo yake. Musa alijua Mwenyezi Mungu.
Moses knew God.
Mungu, maandiko hapa yanahakikisha kwamba ni Mungu yeye peke alikuja kujulisha Musa
The scriptures say that it's God himself. He came to let Moses know kujua tabia zake.
his character, the character of God.
Tabia za Mungu.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Are we listening?
Sasa tuone Musa alikuwa mtu wa aina gani?
What type of person was Moses?
Twende kwenye Hesabu.
Let's go to the book.
Hesabu.
Numbers
Hesabu 12.
chapter 12
Hesabu 12. Tuko pale. Twende hata mstari wake wa pili.
verse 2.
Twende mstari wake wa kwanza.
Hesabu 12.
12 mstari wake wa kwanza.
12 mstari wa kwanza.
Numbers 12:1.
Tunasoma. Kisha Aruni, samani. Kisha Miriamu na Aruni
Miriamu ambaye wao walikuwa wamejua matendo ya Mwenyezi Mungu.
Who knew the deeds of God?
Miriamu na nani?
Na Aruni
Na Haruni, eh?
Miriam and Aaron.
Wakamteta Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa.
Okay. Okay. Hapa tunaona Miriamu na Haruni ambao walianza kuteta nani?
We're seeing here Miriam and Aaron who were talking
Musa.
Kumteta Musa.
against Moses.
Hao ni watu ambao waliona maajabu.
Those are people who saw miracles, wonders, fire.
Fire, fire. Lakini yet wanafanya nini? Wanateta Musa.
But they're talking against Moses.
Hallelujah Bwana. Endelea ndugu. Endelea.
Tunaendelea. Acha nirudi mwanzo. Kisha Miriamu na Aruni wakamteta Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa.
Okay.
Maana alikuwa amemuoa mwanamke Mkushi.
Okay.
2. Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu? Hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao.
Okay, ngoja kwanza niache nagusia hapo. Mkiwa watu wawili munaongea, lolote ambalo mtakuwa mnaliongea Bwana anafanya nini?
If you're two people talking, whatever you're
Anasikia.
Anasikia.
talking about, the Lord is hearing it. He's listening.
Jamani, tunasikilizana?
Here.
That's right.
Amen.
Ukiwa unaongelea mtumishi haya,
Whenever you're talking about Pastor Yaya,
Unaongelea dada Neema.
You're talking about Sister Neema.
Nani ambaye anakusikia vile vile?
Who is
Bwana.
Mwenyezi Mungu anakusikiliza.
hearing you? God is also hearing you. Amen.
Haleluya Yesu.
Amen.
3 inasema nini ndugu?
Tunaenda 3. Basi huyo
3.
mtu, huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote.
Sana.
Wow, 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 wow.
Haleluya Bwana. Jamani tunasikilizana?
Wow.
Kwa sababu alijua the character of God.
Wow. Wow.
Because he knew the characteristics of God.
Alikuwa mpole kuliko wanadamu
He was humble. Other than
Wow.
wote.
other human. Wow.
Wow.
Ni mwanadamu gani?
What type of human is he?
Wow.
Amen.
Jamani tunasikiliza?
Waliokuwa juu ya uso wa nchi.
Hallelujah.
Wow.
Hallelujah Yesu. I want to be like this Moses.
Wow.
I want to be like Moses.
Yes. Yes.
Nataka niwe kama vile Musa.
I want to be humble.
Nataka ninyenyekee.
Yes.
I want to be simple.
Nataka niwe kawaida.
Wow.
It doesn't matter how the Lord is using me.
Haijalishi namna gani Mungu
That's right.
The character of God.
anavyonitumikisha. Tabia za Mungu
I like that.
That's what I need to know.
Mm.
ndizo ninazohitaji kujua.
Sipendi okay, maishara ni mzuri lakini nini?
Miracles is good, but the ways of God though, the ways of God
Njia za Bwana. Ndio njia ambazo Musa alionyeshwa.
That's right.
are ways that Moses was
Hallelujah Bwana.
That's right.
shown.
Ndugu, umeweka kidole kule kwenye Zaburi 103.
Yes.
Please soma pale 103 ile sababu. Ile sababu.
Tunasoma. Alimjulisha Musa njia zake,
Musa alijua njia zake.
Moses
wana wa Israeli matendo yake.
Matendo. Matendo.
deeds.
Jamani tunasikilizana?
Are we
Hii
Yes.
listening?
inamaanisha kwanza maishara.
That means wonders are first.
Watoto wa Israeli waliona maishara ya Mwenyezi Mungu.
The Israelites saw wonders of God.
Waliona walikunywa maji mahali ambapo kulikuwa hakuna maji.
They drank water somewhere where there wasn't water, a place where there wasn't
That's right.
Walikunywa maji kwenye mwamba.
water. They drank water from a rock.
Walikula chakula cha wamalaika.
They ate
No.
Mana
angels' food, manna,
That's right.
kila asubuhi.
every morning.
Walikuwa wanaona maajabu kila asubuhi.
They were seeing wonders every morning.
That's right.
Miaka 40,
40
Yes.
every day miracle.
years, every single day.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wakiamka, wakienda nje, wanakuta mana imeanguka.
When they wake up, when they go outside,
Mm.
they will see manna fall.
They saw that. But yet mioyo yao ilikuwa nini?
Ila, the
Migumu.
Soma hapo ndugu, soma hapo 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 hapo.
heart was hardened.
Mm.
Hapo hapo Psalm 3, Psalm 103.
Mm. Alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake.
Alimjulisha Musa njia zake, matendo yake. Kwa hiyo Musa alikuwa anajua matendo ya nani?
Moses knew the characteristics of God.
No, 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 no. Alikuwa anajua njia.
He knew the way of God, knew the ways of God.
How the Lord deal with his enemy.
Jinsi Mungu anavyoshughulikiana na maadui zake.
Namna gani Mungu anatenda.
How the Lord works.
Jamani tunasikilizana.
Are we listening?
Na hapa Musa ndo kenye alijifunza hapa.
This is what Moses learned here.
Hapa tunaambiliwa kule Hesabu Numbers 12:3, Hesabu 12,
We're being told
12 mstari wa kwanza.
3,
Acha niende 3 Kwa jina la Yesu. Basi huyo mtu, huyo Musa, huyo mtu,
Huyu mtu wanasema huyu nani kwanza? Hapana, ni malaika.
huyo mtu.
it's a person, not an angel.
Kwa nini waweke kwanza huyo mtu?
Mtu. What should they put person first?
Huyo Musa. That means alikuwa haiko mtu wa kawaida.
That Moses, that Moses.
That's right.
That means he wasn't a normal
Hallelujah Bwana.
Yes, sir.
person.
Na mimi sipendi niwe mtu wa kawaida.
That's right.
And I don't want to be a normal person.
Jamani tunasikilizana?
Are we listening?
Mm.
When you learn the way of God,
Unapojua njia za Mungu, unapojifunza njia za Mungu,
you become who? Wewe na yeye mko mwili nini? Somebody.
you become one body with God.
You see? Because you learn the way of God.
Kwa sababu unajifunza njia za Mungu.
I don't want us to be a church full of many people.
Sitaki tuwe watu wa kanisa la watu wengi, bad people.
Watu wabaya. We go to church but we still hate.
Tunaenda kanisani ila bado tunachukia wengine.
We have a vitambaa but when we are insulting on the phone, you are like, this is a sister who prophesied.
We have scarves on our head, but whenever we're on the phone, huyu si ni dada ambaye huwa anatabiri huyu.
This is a person who is preaching on pulpit.
Huyu ni mtu ambaye huwaga anahubiri kwenye madhabahu.
Look at the way he's insulting people.
Angalia jinsi anavyotukana watu.
He knows matendo ya Mwenyezi Mungu.
Mm.
He knows the deeds of God.
Lakini hajui Njia.
But they don't know the ways of God.
See?
Amen, amen, amen.
Hallelujah Bwana. Funguka macho.
That's right.
Let your eyes be open.
Hallelujah Bwana. Funguka nini?
Let your eyes be open.
Macho. You know, matendo ya watu wa Mwenyezi Mungu sometimes inavunja mioyo.
Amen. The deed, the ways of people of God, sometimes it's heartbreaking.
You ask yourself, are we really?
Unajiuliza, kweli sisi ni Wakristo?
So many questions.
Tunajiuliza maswali mengi.
Even those who are serving the Lord, so-called pastors.
Hata wale ambao wanamtumikia Mungu, wanaojiita mapastor.
This is why I call them fake pastors.
That's why tunawaita mapastor fake.
That's right.
So-called prophet.
Wale wanaojiita manabii,
That evil people.
watu wenye roho mbaya, wanajua njia za Mungu,
They know the deed of God, but the character of God, they don't have it.
wanajua matendo ya Mungu, but hawajui njia za Mungu.
Ishara tunasikilizana? We need to know the character of God.
Inatubidi tujue njia za Mungu, jinsi Mungu alivyo.
How God is. I know a man in the Bible
Najua mtu kwenye Biblia
who didn't have the character of God.
ambaye hakukuwa na tabia za Mungu.
His name was Saul.
Jina yake alikuwa anaitwa Sauli.
Jamani tunasikilizana?
Amen.
He was working for God.
Alikuwa anamtumikia Mungu.
He knows the laws of God. Sheria za Mungu.
Anajua sheria za Mungu.
Na hizo hizo sheria za Mungu
And those laws of God,
alikuwa akienda katika kila nyumba ya Wakristo na kuwapeleka ndani ya jela.
he used to go to every Christian's house and he put them in jail.
But he was like, I'm working for God.
Ila alikuwa anasema kwamba
That's right. That's right.
Jamani tunasikilizana?
That's right.
anamtumikia Mungu.
Yes.
Ni kama vile Waislamu.
It's like Muslims.
Atakupiga risasi na anasema, I don't know if I should say this here.
They'll shoot you and they say,
Mama, repeat it. Allahu Akbar.
Allah, Allahu Akbar.
Jamani tunasikiliza. Mungu ni mkubwa.
That's right.
God is big.
You see that? They will kill you in the name of who?
Watakuua
In the name of God.
kwa jina la Mungu
Because they don't know the character of God.
kwa sababu hawajui tabia za Mungu.
Let's go to Philippians. I believe you are learning something here.
Naamini
I want you to humble yourself.
nataka ujinyenyekeze.
Evil stuff is for evil people.
Mabaya ni kwa ajili ya watu wabaya.
We need to know the character of our Creator.
Inatubidi tujue tabia za muumba wetu.
Philippians 3.
Wafilipi sura 3.
Philippians 3.
Filipi sura
Are we there?
Yeah.
Let's go to verse 4.
mstari wa 4.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Wafilipi 3:4. Lakini mimi ningeweza kuutumaini mwili. Mtu yeyote akijiona kuwa anayo sababu ya kutumaini.
Twende kumbili.
Amen.
Samahani.
Verse 2.
Let's go to 2. 2. Philippians 3:2.
3:2.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Jihadharini na mbwa, na mbwa.
Na nini? Hawa ni wale ambao wako ndani ya makanisa.
People are in churches, pastors, manabii.
Pastors, prophet. Jamani tunasikilizana? In the church.
Amen. Kanisani.
Read it very good.
Soma kwa makini sana.
Paulo hapa alikuwa anaongelea watu ambao wako ndani ya kanisa,
Paul was talking about
That's right.
wako nje.
people who are in church, not outside the church.
Lakini anawaita wa nini?
Na mbwa.
Mambwa.
Yeah, he's still calling them dogs.
I'm not bashing people here, but I'm just trying to show the Holy Church the character of God.
Nataka nionyeshe kanisa takatifu tabia za Mungu.
We don't want the evil in the church of God.
Hatutaki ubaya ndani ya kanisa la Mungu.
We want the holiness.
Tunataka utakatifu.
We want to serve Him with the holiness.
Tunataka tumtumikie na utakatifu.
Hallelujah, Bwana.
Amen.
We need to humble ourselves.
Inabidi tunyenyekee, tujinyenyekeze.
Ndugu yangu soma.
Tunasoma. Jihadharini na mbwa.
Na mambwa
Jihadharini na watendao mabaya.
watendao mabaya,
Jihadharini na wajikataao.
wajikatao. Jamani tunasikiliza? Wanasema ngoja tujikate.
Those who cut themselves.
Circumcise themselves so we can please God.
Oh, circumcise themselves. So that they can wampendeze Mungu.
Do you know circumcision?
Yeah.
Who knows circumcision? So they can please God.
So that they can please God.
It's meant that, okay, I'm going to be circumcised to please God. Wajikate. Say it, the Bible said.
So that they cut themselves.
Unasikia aibu? Wanajikata yando. Yando.
Juu afurahishe nani?
Ili wampendeze Mungu.
But they are still what? Dogs.
Ila bado ni mbwa.
I didn't say this, ni maneno ya Biblia.
These are the words in the Bible.
Soma ndugu.
Jihadharini na mbwa, jihadharini na watendao mabaya, jihadharini na wajikatao. Maana sisi tu tohara tumwabuduo Mungu kwa roho na kuona fahari juu ya Kristo Yesu.
Kwa roho. Okay, Christ in us.
Wala hatutumaini mwili.
Hatutumaini mwili.
Lakini mimi ningeweza kuutumaini mwili. Mtu yeyote akijiona kuwa anayo sababu ya kumtumaini mwili, mimi zaidi.
Mimi zaidi.
Nilitahiriwa siku ya 8.
Siku ya 8. Hapa alikuwa ni Sauli hapa.
This was Saul.
Alitahiriwa naye siku ya ngapi?
He was circumcised the 8th day.
Maana kutahiriwa ni kila Myahudi ilibidi awe anatahiriwa baada ya kuzaliwa siku ya 8.
Circumcised, every Jew had to be circumcised after the 8th day of being born.
Endelea ndugu.
Nilitahiriwa siku ya 8. Ni mtu wa taifa la Israeli.
Mtu wa taifa la Israeli.
Wa kabila la Benjamin.
Kabila la Benjamin.
Mwisraeli wa Waisraeli, wa Waebrania.
Mzao wa nani?
Kwa habari
Ngoja kwanza. Mwebrania.
Mwebrania.
Amezaliwa Mwebrania.
He was born in Hebrew.
Wa Waebrania. Kwa habari za kushika Torati ni Farisayo.
Alikuwa nani tena?
He was a
Farisayo.
Mfarisayo. Jamani tunasikilizana?
Amen.
Hayo yote it's okay.
All that, that's okay.
Endelea ndugu.
Kwa habari ya juhudi mwenyewe kuliudhi kanisa.
Juhudi Kuliuzi nini?
Kanisa.
Now you see that? Kwa juhudi alikuwa anauzi nini? Kanisa.
Kanisa.
He has zeal persecuting the church.
Na ana neno la Mwenyezi Mungu, sheria ya Mwenyezi Mungu.
And he had the word of God, the law of God.
Na ametairiwa.
And he was circumcised.
Anatumikia Mungu kwa juhudi.
Working for God with all effort.
With the effort.
Amen.
He was even circumcised.
Alitairiwa
But for zeal persecuting the church.
Ila kuliuzi kanisa la Bwana.
Maana alijua matendo.
Because he knew the deeds.
Ila hakujua njia, the character of God.
But he didn't know the characteristics of God.
Jamani tunasikilizana?
Amen.
Ndugu yangu endelea.
Tunaendelea. Kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria sikuwa na hatia.
Hata kidogo.
Even a little.
Kwa habari za nini ndugu?
Za haki.
Za sheria. Ngoja nisome Kiingereza.
Based on the law.
I was zealous that I harshly persecuted the church, and as for righteousness, I obeyed the law without fault. Maana alijua matendo ya Mwenyezi Mungu, ila hakujua njia za Mwenyezi Mungu.
He knew the deeds of God. But he didn't know the ways of God.
Twende tena kwenye Timotheo wa kwanza.
Let's go to 1 Timothy.
Niliwaambia leo tutakwenda kwenye maandiko sana.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory to God. Amen.
First Timothy
Timotheo wa kwanza
sura yake ya kwanza
chapter 1.
Twende sura yake ya pili tafadhali.
Chapter 2.
Oh, niko kwenye Timotheo wa pili, sorry. Twende sura yake ya kwanza ndugu tafadhali.
Chapter 1
15, twende 15. Tuanze 15.
Verse 15.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Ni neno la kuaminiwa tena lastahili kukubalika kabisa, ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi.
Twende 12. 12.
Nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu aliyenitia nguvu.
Aliyenitia nini?
Nguvu.
Ndio maana tuliomba maombi ya nguvu hapa kama wengine hawakuelewa.
That's what we prayed for, prayer of strength.
So Kristo anatia watu wake nini?
Christ gives his people strength.
It's okay to ask the Lord to give you the power.
Ni sawa kumwomba Bwana au kuweke nguvu, akupe nguvu.
This power is very important. You can be at work and the power of God is going to just come at you.
Nguvu ni kitu cha muhimu sana. Unaweza kuwa kwenye kazi na nguvu zinakuja.
Endelea ndugu.
Kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu, akaniweka katika utumishi wake.
Mwaminifu, Utumishi wake. Nani alimweka katika utumishi?
Bwana
Who put him into
Mbona alikuwa
Yesu Kristo.
the service? But he was a Pharisee before.
mfarisayo zamani? Eh? Pale hakukuwa mtumishi.
Wasn't he a servant before?
Alitairiwa.
He was circumcised.
Alikuwa agent.
Na alikuwa akiuzi kanisa.
And he used to persecute the church.
Lakini kwa wakati anakutana na nani? Na Kristo.
But after he met Jesus Christ, Christ inside him revealed the character of God.
Kristo sasa ndani mwake amuonyeshe sasa tabia za Mungu sasa. Christ is working in you now.
Kristo anatumika ndani mwako sasa.
Akakuwa sasa mtumishi wa nani? Wa Kristo.
That he became a servant of Christ.
13 nasema,
13, eh?
ingawa hapo awali nilikuwa mtukanaji, mtukanaji,
Uh-huh. Alikuwa nani? Maana alikuwa mfarisayo.
Blasphemer. He was a Pharisee.
mwenye kuwaudhi watu, mwenye ujeuri, lakini nilipata rehema kwa kuwa nilifanya hivyo kwa ujinga, kwa ujinga.
Kwa nini? Ngoja kwanza. So you can work for God and you still mjinga.
Unaweza ukamtumikia Mungu ila bado you are a fool.
Yes.
You see?
Ignorance.
Utakuwa mjinga na wewe ni mtumishi.
You can be ignorant. Yes, you are a servant of God.
Wewe ndo unadhani kwamba wewe ni mtumishi.
You think you are a servant.
Utaanza kutukana watu
You start insulting people.
na utadhani kwamba ni Bwana ndo ananifanya hivi.
And you think it's the Lord who's making me like this. Oh, come on.
You see? Bwana ndo amenifanya hivi.
Oh, it's the Lord who made me like this.
No, it's you.
No, it's you.
Not the Lord.
It's not the Lord.
You will be insulting people.
You'll be insulting people.
You will be fighting with people.
Unapiganisha watu.
You will think that you are who you are, but it's yourself, your idea.
Really?
Amen.
That's what Paul was here.
Ndivyo jinsi Paulo alivyokuwa.
Na kutokuwa na imani.
Kutokuwa na nini?
Imani.
You don't have a faith. Maana imani inatoka kusikiliza nani? Kristo.
The faith comes from listening to God.
Hallelujah Bwana. Hallelujah Bwana. I want you to learn something here.
Nataka ujifunze kitu hapa.
Moses was a humble person.
Musa alikuwa mtu mwenye kunyenyekea.
But Paul was a persecutor.
Ila Paulo alikuwa mwenye kuliuzi.
Saul. Saul. Sauli.
Sauli.
Jamani tunasikiliza?
Amen.
Amen.
So we have to be people of God who have the character of God.
Inatubidi tuwe watu wa Mungu wenye tabia za Mungu.
In a second, I'm going to show you the character of God.
Amen, amen.
We will learn that.
Tutajifunza hilo baadaye kidogo.
Jamani tunasikilizana?
Amen.
Amen.
The kind of people the Lord wants.
Namna ya watu ambao Mungu anataka.
Ilibidi Sauli
Saul
akutane na Kristo
had to meet Christ
ili afanywe kuwa nani? Mtumishi
for him to be made a servant of Christ
wa Kristo mwenye anasamea, anaonea wengine huruma,
who forgives, who feels compassion with other people, who is patient, who
anawavumilia wengine. Hallelujah Bwana.
That's right.
is patient with others.
Hakutumikishwa tu, bali Kristo ndani mwake
He wasn't being used only, but Christ in him
Amen.
alimuonyesha njia za nani?
showed him the ways of Christ.
Njia za Kristo. Hallelujah Bwana.
Amen.
Hallelujah Yesu.
Amen.
Ninampenda sana Kristo.
I love Christ so much.
This is why we need him in our heart.
Ndio sababu ambayo tunamhitaji yeye mioyoni mwetu.
You can be used and you are not in a body.
Unaweza kuwa unatumikishwa ila hauko ndani ya mwili.
Ndugu, soma kama unaona nafasi nyingine.
Tunaenda 14.
14, 14.
Na neema ya Bwana wetu ilizidi sana pamoja na imani.
Ehe. Ilizidi sana. Nini? Ngoja. Ngoja. Nini ilizidi?
The grace of God.
Neema.
Musa naye aliona nini?
Neema.
Moses also saw grace.
The grace is the presence of the Lord in your heart. That's the grace.
That's right.
Neema ya Mungu ni uwepo wa Mungu ndani, haleluya, ndani ya maisha yako, Kristo
Christ in you.
That's right.
ndani mwako.
That's the grace.
Yes, sir.
Ndiyo neema.
When you have the Son in you, the Son will be using you.
Unapokuwa na mwana ndani mwako, mwana atakutumikisha.
Yes.
He will give you the ability to forgive your enemy,
Atakupa uwezo wa kusamehe adui zako,
That's right.
to love your enemy,
wa kupenda adui zako,
That's right.
to pray for your enemy,
Yes, sir.
kuwaombea adui zako, kuwa
to have mercy on people.
Yes, sir.
na huruma
Hallelujah, Bwana.
That's right.
Now, if you are going to be insulting people,
kwa watu. Kama utakuwa unatukana watu, kuwa na roho mbaya, yeah, you say, oh, this is the Lord making me like this.
being mean, na unasema Bwana ndo ananifanya hivi. Bwana ndo. That's another God.
That's Mungu mwingine.
Jamani tunasikilizana?
Amen.
Tunasikiliza.
Utakuwa unatukana watu.
You'll be insulting people.
Unatukana watu. Bwana anasema.
Insulting people. Oh, the Lord says.
Who told you that?
That's foolish.
Aliyekwambia ni nani? Huo ni upumbavu.
Bwana Yesu asifiwe.
That's ignorance. Praise the Lord.
That's very, very foolish.
That's foolish ignorance.
This is why wengi ambao wameitwa na Mwenyezi Mungu waliona maajabu ndani ya maji, lakini kwa sababu hawakujifunza njia za nani?
This is the reason why many who was called by God saw miracles, wonders, but because they didn't
Za Mwenyezi
Za Bwana.
learn the
Mungu,
Yes, sir.
ways of God,
na wametekwa na nani?
True.
they have been captured by the devil.
That's true.
Na wanafikiri kwamba wanamtumikia Mungu, lakini ni wajinga.
Yet they think they are working for God, but they are ignorant.
Yes.
They're fools.
Twende Warumi 10.
Let's go to the book of Romans 10.
Romans 10. The purpose of this teaching is for us to humble ourselves and to learn the way of God.
Sababu ya haya mafundisho ni ili sisi tujinyenyekeze na kujifunza njia za Mungu.
Romans 10.
Warumi sura ya 10.
Romans 10.
Warumi sura ya 10.
I feel like we have so many to talk today.
Yes.
We're going to eat the scripture today. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
This is a church of our Lord Jesus Christ.
Hili ndilo kanisa la Bwana wetu
That's right.
Sisi ni watu wa maandiko.
Yesu Kristo. We are people of scriptures.
Second,
Tunasoma Warumi 10.
let's go to 1.
Verse 1.
Romans 10:1.
Sura 10 mstari wa kwanza.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu nimwombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe.
Wanasema ni kwa ajili yao kwenye Biblia yako. Yangu inasema ni kwa ajili ya Waisraeli. Endelea ndugu.
Ni kwa ajili yao ili waokolewe. 2. Kwa maana nawashuhudia kwamba
Na washuhudia kwamba
wanajuhudi kwa ajili ya Mungu.
Ngoja kwanza. Wana nini?
Wanajuhudi.
Wana juhudi.
They are zealous.
Please hear me here. Munisikilize hapa.
Listen to me here.
Israeli wana juhudi ya kumtumikia Mwenyezi Mungu.
The Israelites have zealous effort of working for God.
They show on time at church.
Wanakuja mapema kanisani.
They go to pray.
Wanaendaga kwenye maombi.
Every time wana makesha.
They have overnight prayers.
Wana makanzu.
They have dresses.
Wanavaa vitambaa.
They wear scarves.
Unasikia?
Are you listening?
Wanatoa sadaka.
They offer
That's right.
Akihubiri kwenye madhabahu ni masaa na masaa.
offering. Whenever they preach on the altar, it's
Everything.
Kila siku.
hours and hours every day.
Ila kuna tatizo.
But there's a problem though.
You see?
Go ahead.
Jamani, si tulijua juhudi.
We knew effort. We knew effort.
Ndugu amesema wana juhudi za nani, za kufanya nini pale?
Work.
Kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu.
Na washuhudia kwamba kwa ajili ya Mungu. Endelea ndugu.
Lakini si katika maarifa.
Lakini si katika nini? The knowledge.
Maarifa.
No, based on knowledge.
I know that enthusiasm they have for God, but it misleading, misdirected zeal. Endelea tatu inasema nini?
Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu.
Hawajui nani?
Haki ya Mungu.
Njia za Mwenyezi Mungu.
The ways of God.
The ways of who?
The ways of God.
They see the things of God, the miracle of God, but they don't know the ways of God.
Wanaona miujiza ya Mungu, ila hawajui njia za Mungu. Amen.
Na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe.
Haki yao ya nini?
Wenyewe.
So they have their own way.
Their own way.
Katika akili zao wamejiwekea wao wenyewe njia ya kwao.
In their mind, they have set their own ways. Amen.
Endelea.
Hawakujitia chini ya haki ya Mungu.
Hawakujitia chini ya haki ya Mwenyezi Mungu.
Oh, they did not submit to God's righteousness.
God is righteousness.
Hallelujah.
God is way.
God's way.
That's what we need to know.
Ndicho tunabidi tujue kama watu wa Mungu.
As a people of God, we need to know the ways of God.
Inatubidi tujue njia za Mungu.
If we don't know the ways of God, we will think we are working for God, but actually we are working for the devil.
Kama tujui njia za Mungu, tutafikiria tunamtumikia Mungu, ila tunamtumikia Ibilisi, Shetani.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
We're going to think the Lord is using us.
Tutafikiria Bwana anatutumikisha, ndiyo anatutumikisha, ila machoni pake tu wenye dhambi, Wenye dhambi wakubwa.
Yes, he's using us. But in his eyes, we are sinners. Big sinners. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa ama ujuzi.
My people are perishing because of lack of knowledge, lack of knowledge.
That's the problem of the Israelite.
This is the problem of Israelite. Tatizo la Waisraeli.
Walikuwa wametairiwa.
They were circumcised.
Nyinyi nyote mnasoma sheria za Mwenyezi Mungu.
Oh, you read the laws of God.
Usifanye hivi.
Don't do this. Don't do this.
Haya yote walikuwa wanaifanya.
All these things they were doing it.
Lakini walikuwa hawajui njia za Mwenyezi Mungu.
However, they didn't know the ways of God. Come on.
Na ndio maana Kristo alikuja akasema yeye ni nani?
That's why Christ came and he said, I am the way.
Ni njia.
I am the way.
I am the way. Mimi ndiye njia.
Wakampiga mawe.
And they stoned him.
Na alisema kwamba mimi ndo nini? Ndo
And he said,
Njia.
njia.
I'm the way.
Wakati ambapo alikuwa akiongea,
When he was talking, speaking,
wakamuua, wakaua njia.
they killed the way.
But the same way, he didn't stop.
Oh, but ile ile njia, haikustop, the day of Pentecost,
Siku ya Pentekoste akashukia watu wake tena.
he descended on his people.
That's right.
Anakaa ndani ya watumishi wake.
He dwells inside his servants.
That's right.
Watumishi wake wanaonyesha watu njia nini?
Ya haki.
His servants are
Hiyo njia yeye ambaye ni Kristo.
Yes.
showing his way, which is Christ.
Lakini kwa sababu watu hawapendi njia,
But because people don't like the way,
watumishi wanapigwa nini?
Vita.
Wanapigwa mawe.
servants are being stoned.
Haleluya Bwana.
Amen.
Hawapigwi mawe na watu wa nchi.
They're not being stoned by people outside.
Ni maumbwa ambazo ziko wapi?
It's dogs who are inside the church.
Ndani ya kanisa.
Amen.
Jamani, tunasikilizana?
Are we listening?
Amen.
Na wewe usikuwe hiyo imbwa.
Don't be like that dog.
You know, this morning I was listening to the song.
Nilikuwa sikiliza wimbo moja ya asubuhi.
Uko nje wako mbwa na wanini?
Outside, there's dogs and witches.
Eh?
Dogs and witches.
I don't want you to be that dog.
Sitaki uwe kama huo mbwa.
I don't want you to be that mchawi.
Sitaki uwe kama huyo mchawi.
Mchawi inamaanisha mtu ambaye aheshimu kile kenye Mwenyezi Mungu
A witch. A witch is a person who doesn't respect what the Lord says.
amekisema. The ways of God.
Amen. Njia za Mungu.
Now, soma ndugu.
Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila amwaminie ahesabiwe haki.
Mwisho wa sheria, Ahesabiwe nini?
Haki.
Kila amwaminiwe
Count righteous. Whomever believes in him shall be counted righteous.
ahesabiwe haki. Don't be like the Israelite.
Usiwe kama Waisraeli.
They saw the miracles, but they didn't know how to serve the Lord.
Waliona miujiza ila hawakujua jinsi ya kumtumikia
That's right.
And the Moses who prayed the Lord to show him the way.
Mungu. Musa ambaye aliomba kwa Mungu amuoneshe njia zake, alikuwa mnyenyekevu.
He was the humble man. Ulimwengu wote.
The whole entire earth.
Inamaanisha kwamba kulikuwa hakuna mtu ambaye alikuwa amenyenyekea kama vile Moses.
That means there was nobody who was humbled like Moses was.
That's what the Bible said, right?
That's what the Bible says. Ndivyo Biblia inavyosema.
Do you see Christ there?
Unaona Kristo pale? Oh yes, yes.
Do you see Christ there?
Yes.
Iweni wanyenyekevu, wa Filipi 2.
Be humble.
Kama Kristo gisi alivyokuwa mnyenyekevu.
Like how Christ is humble.
He humbled himself.
He humbled himself.
Now we also, we want to be hot.
Inatubidi nasi tuwe wanyenyekevu pia.
We need to be humble. Now, let's learn the way of God. Ndugu yangu, turudie kule kwenye Zaburi kule.
Tujifunze njia za Mungu. Tuwewe kama nyoka.
Kule kwenye tulikuwa. I want us to know the way of God.
Nataka tujue njia za Mungu.
Kwanza kabla tujaenda huko ndugu, twende kwenye Yohana.
Let's go to the book of John.
Yohana 16.
John 16.
Yohana 16 mstari wake wa kwanza.
Chapter 1, verse 1.
Niliwaambia leo tutakula maandiko leo.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nilisema leo tutakula nini?
I said we're going to eat scriptures today.
Maandiko leo. Ndio tulete na kitabu kako hapa. Nye.
And bring your book here talking foolishness. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yohana 16.
16:1.
Chapter 16, verse 1.
1 to 2.
Tunasoma maneno hayo.
Amen.
John 16:1 to 2.
16, 1 hadi 2.
Tunasoma maneno hayo ninawaambia msije mkakwezwa. 2. Watawatenda na masinagogi na msaa na
Watawafanya nini?
They will put you out.
Ni nje ya kanisa.
watawatenga, yes.
Ngoja kwanza. Sinagogi ni nafasi ambapo watu walikuwa wanasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu.
Yes. A synagogue is where people used to listen to the word of God.
Now we can compare synagogue just like a church.
We can compare a synagogue like a church.
You see?
Do you see that?
Watawafukuza ndani ya kanisa.
They will put you out of church.
Look what they are going to do in the church.
Look what they will do in the church.
Endelea ndugu.
Watawatenga na masinagogi.
Ehe.
Naam, saa inakuja kila mtu awauaye atakapodhania ya kuwa anamfanyia Mungu
Saa inakuja.
Oh, yes.
ibada.
You see that?
Oh my God.
They will kill people in the church
Wataua watu ndani ya kanisa
thinking they are serving the Lord.
wakidhani wanamtumikia
Yes.
They will insult the people in the church thinking they are working for who?
Mungu. Watatukana watu ndani ya kanisa wakifikiria wanamtumikia Mungu.
For the Lord. They are going to insult the servant in the church thinking they are working for the Lord.
Watatukana watumishi ndani ya kanisa wakifikiria wanamtumikia Mungu.
They will stand up insulting the people of God, thinking they are serving the Lord.
Watasimama na kutukana watu wa Mungu wakifikiria wanamtumikia Mungu.
That's right.
This is because they don't have the head.
Hii ni sababu hawana kichwa.
Christ is not in them.
Kristo hayupo ndani mwao.
Hallelujah. Not only that, they will put a woman to be a pastor, thinking they are doing what?
Hallelujah. Sio hivyo tu, wataweka mwanamke awe pasta wakifikiria wanamtumikia Mungu.
Serving the Lord. Hallelujah, Bwana.
Amen.
This is what we are seeing.
That's right.
Ili haya ndio tunayoyaona.
This is what we are seeing.
Haya ndio tunayoyaona.
But we know the ways of God.
Ila sisi tunajua njia za Mungu.
Christ is in us.
Kristo yumo ndani mwetu.
Is leading us.
That's right.
Anatuongoza.
We need to know him
Yes.
Inatubidi tumjue deeper, kindani,
deeper. The character of him.
Yes.
The way he talk.
tabia za Mungu, jinsi anavyoongea,
The way we need to rule the church.
Yes.
jinsi ya kuliongoza kanisa.
Ndugu, soma tena pale.
Amen.
Tunasoma.
Hallelujah Bwana.
Tunasoma 2.
2.
Watawatenga na masinagogi.
Watawatenga, watawafukuza.
Put you out.
Naam.
Watawafukuza.
They'll put you out.
Watasema nyinyi mko too much.
Say, oh, you guys are too much.
Nyinyi mko hivi.
Mmezidi, mmezidi, mko hivi.
Wewe uko hivi.
That's right.
You are like this.
Hamuna upendo.
You don't have love.
Tuwafukuze.
Let's put them out.
Ni Bwana ndo ametuambia.
Oh, it's the Lord who told us.
Hallelujah Bwana. You will be insulted.
You'll be utatukanwa.
Don't insult someone.
Usitukane mtu.
That's not the way of God.
Sio njia za Mungu.
Don't hate nobody.
Usichukie awaye yote ule.
That's not the way of God.
Sio njia ya Mungu.
Don't say that niko na roho ya simba.
Usiseme kwamba I have a spirit of lion.
This is why I'm going to insult someone ambaye hayakufanyia kitu.
This is what ndio sababu nakwenda kutukana somebody who wasn't wronged you.
That's right.
Amen.
That's right.
Hayakutendea hata hiki.
Go ahead.
He hasn't wronged you.
Go ahead.
Eti uko na roho ya simba.
Saying, oh, you have a spirit of lion.
Jamani, tunasikilizana?
Yes, sir.
Amen.
Okay, unaweza ukakuwa na roho ya simba lakini haiko simba wa kabila la Yuda.
So you can have a spirit of lion.
That's right.
It's not the
Jamani, tunasikilizana?
That's right.
lion of Judah.
Jamani, tunasikilizana?
That's right. Yes.
Amen.
Maana ibilisi naye
Because the devil also is
anaitwa naye nini? Simba.
Right.
also called a lion.
Akirarua, akitafuta ni nani mwenye atafanya nini?
Looking from whom to devour.
That's right.
Usema oh, niko nyoka, niko nyoka, nyoka ya shaba.
So, oh, I'm a snake, I'm a snake.
No, no, no. Kuna nyoka ingine nayo.
There's also another type of snake.
Ila kulikuwa nyoka ya shaba
Yes.
But there was a snake.
na manyoka zingine.
Mm.
You see that?
Amen.
Yes, sir.
We gotta be careful.
Yes.
Hallelujah Bwana.
Inatubidi tuwe makini sana.
Man.
As a people of God, as a people
Kama watu wa Mungu.
Yes, sir.
who are filled with the true
Kama watu wanaojazwa
Man.
Holy Spirit.
na Roho Mtakatifu
Hallelujah Bwana.
Man.
wa kweli.
As a people who are speaking in real tongues.
Kama watu wanaonena lugha za kweli.
Hallelujah Bwana. We don't just speak in tongues, but also our behavior is according to the word of God.
Hatuongee tu hivi. Ila tabia zetu iko sawa sawa na neno la Mungu.
Hallelujah Bwana.
Glory to God.
Hallelujah.
Amen.
That's the way of God.
Amen.
That's the way of our Creator.
Ndio njia za muumba wetu.
Hallelujah Bwana. We are people of God.
Tuko watu wa Mungu.
We are no mean.
Hatuko na roho mbaya.
We love people.
That's right.
And also we love the word of God.
Tunapenda watu. Na tunapenda neno la Mungu
Yes, sir.
We don't enjoy when the word of God is broken.
pia. Hatufurahii wakati neno la Mungu
Yes.
We don't enjoy.
linavunjwa.
That's right.
Hatufurahii.
That's our problem.
That's right.
Ndio tatizo letu.
That's why people, they think we are arrogant.
Ndio maana watu wanafikiria tuko wenye
Mm-hmm.
We are mean.
kiburi, tuko na roho mbaya.
No.
Go ahead.
Hapana.
We are loving people.
Yeah.
We want the word of God to be respected,
Tunapenda watu. Tunapenda neno la Mungu
That's right.
to be obeyed.
liheshimiwe.
Yes, sir.
Watu walitii neno la Mungu.
We just want the order
Mm.
Tunataka
in the house of God.
That's right.
That's all we want.
Mm.
utaratibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Man, that's all.
Now, I want to show you the character of God.
Nataka nikuoneshe tabia ya Mungu.
Let's go to the Psalm. Psalm 103, verse 8. We're going to go.
Zaburi 103 sura 7.
Are we all there, church?
Mm.
People of God, are you there?
Amen.
Or you are not here?
We are here.
Pigia Yesu makofi if you are there. Hallelujah, Bwana.
Man.
Hallelujah, Yesu. Hallelujah, Bwana.
Mm.
I feel good. I feel good. Aliye na masikio afanye nini?
Amen. Asikie.
Asikie.
Aliye na masikio afanye nini?
Whomever has ear, let them hear.
Asikie.
I wish you are going, Just be excited here, but take it in your heart and live according to this lifestyle.
Natamani Msifurahii tu hapa. Lichukue. Lichukue moyoni mwako. Na uishi sawa sawa na haya.
The life of Christ in us.
Maisha ya Kristo ndani mwetu.
Characteristic of God.
Tabia za Mungu.
Just like I said the other day, we are the salt of the world.
Kama jinsi nilivyosema siku ile nyingine siku. Tuko chumvi ya ulimwengu.
We are the salt of the world.
Tuko chumvi ya ulimwengu.
If you are the salt, let people know that you are really the salt.
Kama tuko chumvi, acha watu wajue kwamba kweli uko I said salt.
Nilisema chumvi ni ndogo.
Salt is little, small.
Ukiweka ndani ya mboga, mboga inabadilika.
If you put it in food, the food changes.
Inakuwa nzuri.
It becomes good.
Na kama mboga haina chumvi, Wabembe wanaita ekambo.
And if the food doesn't have salt,
You know ekambo? Eh? Ndugu, unajua ekambo?
Yes.
Eh?
Jambo kabisa.
Mboga ambayo haina nini? Haina chumvi.
Food that doesn't have salt.
Nani mwenye atakula mboga ambayo haina chumvi?
Who would want to eat a food that doesn't have salt in there?
Unless if you have a blood pressure.
That's right.
High blood pressure.
That's right.
Maybe you have a high blood.
That's right.
But chumvi inabadilisha nini?
Unless. But salt changes the taste of the food.
Mboga. And you also as a salt, wherever you are, change the environment.
And you as a salt, popote pale ulipo,
Even if you are in church, badilisha hali ya kanisa.
hata kama upo kanisani, change the ways of church.
Order.
Put orders.
The way you talk to your husband, you need to see salt in you.
Jinsi unavyoongea na mume wako, Inabidi aone Kristo ndani mwako.
The way you talk to your wife, salt in you.
Jinsi unavyoongea na mke wako, inabidi aone chumvi ndani mwako.
Jua kuomba msamaha.
Know how to ask for forgiveness.
Jua kupenda wengine.
Know how to love others.
Salt. That's the way of God.
Chumvi ndio njia za Mungu.
Ndugu yangu, tumefika pale. Please read Psalm 103:8.
8 7.
Mstari wa 8.
Wa 8. Ama kuna kwenye roho alikuongoza, unaweza ukatupeleka huko, hakuna tatizo.
Amen. Glory to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Tunasoma Zaburi 103:8.
Amen. Oh,
Bwana amejaa huruma na neema.
What? Bwana amejaa nini?
compassion and grace. The Lord is full with,
Huruma na neema.
Kwa nini wao una huruma na neema?
why aren't you compassion with grace?
Huh? You see that? You see that? That's the character of God there.
That's the character of God. Ndio tabia ya Mungu.
Si Musa aliomba Mwenyezi Mungu amuonyeshe nini?
Moses told God to show him his ways.
Tabia za Mwenyezi Mungu. Soma kwanza pale kusaba pale kwanza.
Read it again. Read 7.
7 inasema alimjulisha Musa njia zake,
Musa njia zake.
Wana wa Israeli matendo yake.
Okay, wao watajua matendo yake, lakini sisi tutajua njia za nani?
They will know his deed, but we will know the ways of God.
Njia za Mwenyezi Mungu. Okay, tusome njia za Mungu sasa.
Let's read the ways of God.
Bwana amejaa huruma na neema.
Amejaa nini?
Huruma na neema.
Huruma na neema.
Compassion and gracious.
Ngoja ndugu. Huruma na nini?
Na neema.
Compassion and gracious.
Na wewe uwe na huruma na watu wengine.
You have to have compassion with other people.
Ukiona mtu hajui kitu, msikilie nini?
If you see that somebody doesn't know something, feel
Huruma.
That's right.
bad, feel compassion for them.
Jamani, tunasikiliza?
Amen.
Yes.
Usiwe pale.
Don't be like that. Oh,
Ondoa hiki, nitakupiga hapa.
take this out. Oh, I will slap you.
Unasikia ndugu? Uwe na nini?
Huruma.
Have compassion.
Hata kazini. Even your co-worker.
Hata wafanyakazi wenzako.
Uwe na nini?
You have to have compassion.
Na huruma.
That's the way of God.
Ndizo njia za Mungu.
Usiue mtu juu namuua mtu Bwana amekwambia.
Don't kill somebody because saying it, the Lord told you to kill somebody.
Eh? Huruma.
Compassion.
That's the way. What? English is what?
Compassion.
Nani mwenye anajua compassion hapa?
Compassion, empathy.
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 That's the way of God. If you don't have that,
Amen.
Kama huna hilo, sijui roho gani yumo ndani mwako.
I don't know what spirit is in you.
Kama huna hilo.
Utakuwa na roho ya ibilisi, roho ya mpinga Kristo.
You have the spirit of the devil, the spirit of Antichrist.
Uwe unatabiri na una huruma na watu, you are just a evil person.
Man,
That's right.
prophesying and you don't have mercy with other people.
We don't need you in this holy church.
We hatukuhitaji, hatukuhitaji katika ile.
You can go prophesy to
That's right.
Wenda tabiri mahali pengine kule.
other church there, not in here.
Hapana hapa.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
We are no, hatushtuki na unabii wala na kitu chochote
Not shocked with your prophecy and anything.
kama hutoki kwa Mwenyezi Mungu.
If you don't come from God,
Tunashtuka na unabii ambao unatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi
Kwa Bwana.
we are shaken by a prophecy that comes from God.
Mungu. Lakini tunashtuka na watoto wa Mungu ambao wana compassionate.
That's right.
But we are shaken with the children of God who have compassion, empathy.
How am I going to see my brother hungry?
Nitaonaje ndugu yangu yuko na njaa na
I don't want to help him.
Yeah.
sitaki kumsaidia?
That's the problem we are having.
Hilo ndilo tatizo tulilo nalo.
Yes, sir.
That's the way of God. The Israelites, they didn't know, they didn't have this.
That's it.
Waisraeli hawakuwa na ili.
Waliona moto, but they didn't have the character of God.
They saw fire. Ila hawakuwa na tabia za Mungu.
You need to learn this.
Inabidi ujifunze uwe na huruma.
Compassionate. Walisema huruma na nini tena?
Bwana amejaa huruma na neema.
Huruma na nini?
Na neema.
And grace, grace.
What English said?
Haoni upesi.
Grace. Ngoja ndugu.
Grace.
Gracious. Amen.
You have the grace.
Amen. Kuwa na neema.
Hata kama mtu alikufanyia vibaya, yes, unaweza ukamfanyia vibaya na wewe.
Even if somebody wronged you, you can also do bad things to them. No.
No, anasema ni haki yako.
It's your right. It's your right.
Juu uko mtoto wa ibilisi, unaweza ukarudisha vibaya.
Oh, you are a child of God. You can do bad things to them as well.
Lakini kwa sababu Kristo yuko ndani mwako, ule mtu mwenye alikufanyia vibaya astahili kurudishiwa nini?
But because Christ dwells in you, somebody who wronged you, they don't deserve to be paid evil with evil.
Mabaya. Unampa nini? Neema.
But you give them grace.
Grace. He didn't deserve it, but you give him what?
Amen. Hawakustahili, ila umewapa neema.
Grace.
Amen.
That's what the Lord did to us.
Ndilo Kristo alilofanya kwetu.
That's right.
Tungelikufa, lakini tulipata nini?
We could have died, but we got grace.
Neema.
Oh man.
Na wewe uwe na neema kwa wengine.
You should have grace to other people as amen.
You see that?
Amen. Amen.
That's the holy people of God.
Hilo hao ndio watakatifu wa Mungu.
That's the kind of people who are speaking in tongues.
Hao ndio watu ambao wanaonena kwa lugha za kweli.
That's the people who are prophesying.
Watu ambao wanaotabiri.
They have a grace, compassionate.
Wako na neema. Wako na huruma, wenye kuhurumia.
Ingine nini ndugu?
Haoni hasira upesi.
Nini? Aoni.
Haoni hasira upesi.
Anger.
Hawakasiriki kwa haraka.
Anger.
Hasira.
Don't anger all the time, hasira kila wakati, hasira kila wakati.
Anger all the time, anger all the time.
Mtu anakufanyia vibaya, unasema mwaka mzima sitaongeaka naye.
Somebody wrongs you. And you said the whole entire year, I will never talk.
Utaniona.
You will see me.
Nile wanasema nini tena? Mwanamke wanasema nini? Mwamba, mwamba, mtambo. Mtambo baba minji utaniona.
I'm from Bashim Minji.
Sitakusamehe.
I will never forgive you.
Who are you?
Who are you?
You're just the dust.
Uko matope, mavumbi tu.
Jamani tunasikilizana? Now listen the creator here. What the creator said here. Bwana ni nini?
Muumba alisema nini hapa?
Haoni hasira upesi.
Na maana mbona Mungu haoni hasira upesi?
Akasiriki kwa haraka Mungu.
Lakini wewe unaona hasira upesi.
Ila wewe unakasirika kwa haraka.
You are the devil. I'm not insulting people, by the way.
Wewe ni shetani.
I'm just teaching you the character of God.
Sikutukani. Ninakufundisha tu njia, tabia za Mungu.
If you don't have this character, pray to God.
Amen. Kama huna hizi tabia, omba kwa
Yeah.
You cannot go to heaven if you don't have this
Mungu. Huwezi ukaenda mbinguni
That's right.
character.
kama hauna hizi tabia.
Atajiletea bibi harusi.
He will bring his own bride who is not without a spot.
Hana dosari. Hana kitu chochote kile. That's the
Without a spot.
That's right.
character of God right there.
Hizi ndizo tabia za Mungu hapa.
Dada tunasikilizana?
Are we listening?
Ishara tunasikilizana?
Are we listening? Amen.
Usinisikilize ati Ishara ametoka mkwaya anataka kuua watu yote mkwaya. Amewasha moto. Bwana Yesu asifiwe. If you have it, you have a problem.
Amen. Kama uko na hilo matatizo, you're sick, disabled.
Tatizo huko mgonjwa. Usikuja hapa, Bwana nataka nione nyumba, nyumba ikuje tu. No, no, no.
God, I want to see a house, a house to come here.
Omba toe hasira ndani mwako kwanza.
Take out anger inside you first.
Pray so the anger can get out.
Pray. Omba ili hasira likuondoke.
Sote tulikuwa hivyo.
We were like that before too.
Ulize mdogo wangu Amani, tukipigana naye
Ask my little brother. Every time we go back and forth, nobody will literally bring peace.
kulikuwa hakuna mwenye atatuamua. Tutapigana kuanzia asubuhi mpaka jioni.
We'll fight from morning to afternoon.
Tunazungushana na chifu. Jamani tunasikilizana?
Amen.
But we have to pray to the Lord.
Ila inabidi tuombe kwa Mungu.
Bwana ondoa nini? Hasira.
Hasira.
Bwana niondolee hasira.
He can do it. Talk to him. Say, Mungu huwa huna hasira.
Anaweza kafanya.
Kwa nini mimi niwe na hasira?
Amen.
Sema Mungu wewe haukasiriki kwa haraka. Kwa nini mimi niwe nakasirika kwa haraka?
You see that, my sister? This is the way of God.
Hizi ndio njia za Mungu.
If you don't take this seriously,
Kama uchukulii hii kwa siri,
you will be a fake Christian.
utakuwa Mkristo fake.
Utakuwa Sauli.
You will be Saul.
Utaua Wakristo wengine.
You will kill other Christians, saying that you're working for God.
Eti unamtumikia Mwenyezi Mungu.
Amen.
Jamani tunasikilizana?
Amen.
Walisema kwamba wataua watu kwenye masinagoge na watafikiri kwamba wanatumikia nani?
Yes. Put them out. Amen. And they think they're working for God by killing other people.
I hope the Holy Spirit is going to help you.
Natumaini Roho Mtakatifu
All this character to be in you. Dada tunasikilizana?
atakusaidia ili hizi matabia ziwe ndani mwako.
If this is not in you, then you have a problem.
Kama ili alimo ndani mwako, una tatizo, una tatizo.
This is the kind of teaching the church doesn't have.
Haya ndiyo mafundisho ambayo makanisa hayana.
This is why we are scandalized with people.
Ndio maana tunadanganywa na watu wengine.
No, tunashangaa na Wakristo wengine.
Oh, tunashangaa na wengine wa Kristo.
They will tell you I'm a Christian.
Watakwambia niko Mkristo.
Na anajazwa na anafanya nini, lakini fanya kitu kidogo tu.
I get filled, but do something.
Ni umuone sasa yeye ni nani.
Do a little thing, then you will see their true self.
Eh?
You will see their true nature, their true self. Amen.
That's a devil In the heart of man.
Ni shetani ndani ya mioyo ya wanadamu.
You have anger, get it out.
Una hasira, itoe.
Sister Fatima, you hear that?
Itoe.
Get it out.
Itoe.
God, ndugu soma tena. Soma tabia za Mwenyezi Mungu pale. Wewe una hizi tabia za Mwenyezi Mungu, umetoa tabia zenye uko nazo umezitoa wapi?
The behavior that you have, the character that you have, where did you get
Si alisema tuumbe mtu kwa mfano.
Bwana amejaa.
Ngoja ndugu. Tuumbe mtu kwa mfano wa nani?
Let's create humans in our image.
Kwa mfano wetu.
In our image.
Now, that's the image of God right there.
Oh, amen. Right. This is the image of God, spiritual. Amen.
Bwana amejaa huruma na neema. Haoni hasira upesi. Ni mwingi wa fadhili.
Mwingi wa fadhili.
Tuendelee. Yeye atashutumu daima.
Hata.
Hatashutumu daima. Yes.
In English it says, he will not constantly accuse us. No, eh? Hatafanya nini?
Hatashutumu.
Wanani wanajua Kiswahili cha kushutumu? Kushutumu. Accuse. Thank you. That God alifanya hivi. That God alifanya hivi.
That God did this. She did this.
You see that?
Amen.
Accusing people. Unajua Pastor Yai.
Kuzingishia.
Pastor Yai alifanya hivi. Alifanya hivi. You are accusing people. But the Lord doesn't accuse people.
Kuzingishia watu. Ila Mungu azingishii watu.
No, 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 no. Ashtumu watu. Kushtaki.
Shtaki. Okay. Ashtaki watu.
Accusing people. This is what Sister Fatima did. This is what he did.
Oh, Sister Fatima did this, alifanya hivi, alifanya hivi.
The Lord doesn't accuse his people.
Bwana ashtaki watu.
You know who is the accuser?
The devil.
Devil.
Jamani tunasikilizana? You are the devil.
Amen.
Tusome hiyo kwenye, weka kidole hapo, twende kwenye Ufunuo 12.
Kwa shetani. Revelation chapter 12.
Ufunuo 12.
Revelation chapter 12.
Ufunuo 12. This is good teaching. The people of God need to know that.
Haya ndio mafundisho mazuri ambayo watu wa Mungu inabidi wajue.
Ufunuo 12. 12 12.
Chapter 12 verse 12.
Ufunuo 12:12. Tunasoma kwa jina la Yesu.
Revelation 12:12.
Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkahao umo. Ole, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu akiwa na ghadhabu nyingi.
Akiwa na nini?
Na ghadhabu nyingi.
Hasira.
Furious, furious.
Hasira ni ya ibilisi. Haiko tu hasira. Endelea tena ndugu.
Akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
Endelea.
13. Na joka lile
Ndugu unasoma wapi? Ufunuo 12:12.
Yes.
Is that where we are?
Niko 13 sasa.
And soma tena hiyo 12 tena.
Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkahao umo.
Twende ku 10, samahani, 10, twende 10.
10, eh? Nikasikia sauti kuu mbinguni, watu na malaika.
10.
Oh, samahani, nimtambukia hapa.
Let me read in English. Then I heard a loud voice shouting across the heaven, "It has come at last, salvation and the power and the kingdom of our God and the authority of his Christ. For the accuser of our brothers and sisters has been thrown down to earth, the one who accused them before our God day and night." Kiswahili unasema nini?
Tunasoma 10. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na malaika wa Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshitaki wa ndugu zetu, yeye awashitakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Jamani tunasikilizana? Ibilisi kazi yake anafanya nini?
Kutustaki.
Accuses people. That's the devil's job.
Wakati gani?
Day and night.
Mchana na usiku.
Inamaanisha ikiwa asubuhi unaona neema.
That means when it's morning, you see grace.
So our deed, Ibilisi anatuchongea kwa Mwenyezi Mungu.
The devil
That's right.
Unaona yuko mkanisa.
tells on us, Oh, they're in church.
Ona kinya anaangalia kusimu.
Look what they're watching on the phone.
Ona gisi anaongea.
Look how they are talking.
Ikenea usiku, anaenda tena kwa nani tena?
When it's at night, he goes to God.
Kwa Mwenyezi Mungu tena.
He goes to God.
That's some people, watu wengi wana tabia za ibilisi.
Other people have characters of the devil.
Wakituona live, unaona hivi.
When they see us on live, you see, look, oh, they're getting filled.
Unaona wanajazwa. Ule sio Roho Mtakatifu.
Oh, that's not the Holy Spirit.
Ona gisi walivyo. You are the devil.
Look how they are. Uko shetani.
You see that?
Amen.
You are doing the work of who?
Uko natumika kazi za shetani.
Si ndio gisi Biblia inasema?
That's what the Bible says.
Nani ambaye ana accuse people? Who is accusing people?
Nani ndiye anayestaki watu? Ibilisi.
That the devil accusing us days and night.
Ibilisi akitushtaki usiku na mchana.
But the character of God,
Ila tabia za Mungu.
tabia za Mwenyezi Mungu. Kule kuzaburi tumesoma nini ndugu?
Tunasoma Zaburi 103, eh?
9.
9. Yeye hatamshutumu daima, wala hatamshika hasira yake milele.
Daima Hatashika hasira yake milele. Huo ni upendo. Akishakupenda ni upendo wa milele.
When he loves you, it's a internal love.
Na hasira yake haiko ya milele.
And his anger
Wewe unabakia na hasira. Kwa watu wengine wanakufa paka na hasira.
is not everlasting.
You see? He's just angry.
Amen.
Endelea ndugu. Endelea, we are about to finish.
10.
10.
Hakututenda kulingana na hatia zetu, wala hakutulipa kwa kadiri ya uovu wetu.
Okay, 11.
Maana kama mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, ndivyo fadhili zake zilivyo kuu kwa wamchao.
Okay, so 13, 13. Jump on 13. Let's jump to 13.
Kama vile baba awahurumiavyo watoto wake,
Kama vile baba awahurumiavyo watoto wake,
Like a father who forgives his children.
ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao.
ndivyo gisi anavyohurumia wale ambao wanaomwogopa.
That's how God forgives those.
He's like a father to those who fear him.
Ni kama vile baba kwa wale wanaomcha.
Endelea ndugu.
Kwa maana yeye anatujua umbo letu
Anajua, in English he said, for he knows how weak we are. Endelea ndugu.
na kukumbuka ya kuwa sisi tu mavumbi.
Mavumbi.
We are dust.
He knows we are only what? Dust.
Tu mavumbi.
He knows how weak we are.
Anajua udhaifu wetu.
That's the character of God.
Ndizo tabia za Mungu.
You need to know that Sister Neema, Sister Fatima, they are weak.
Inabidi ujue hilo. Danema, Sister Fatma ni wadhaifu.
And the God knows it.
Na Mungu anajua hilo.
Kwa nini wao hujui kama wengine ni wadhaifu?
Why don't you know that others are weak?
You see that? You are ready to punish others.
Amen. Uko tayari kuhukumu wengine, kuadhibu wengine.
But you know they are weak.
Ila ni wadhaifu.
Forgiveness.
Msamaha ndio tabia ya Mungu.
That's the character of God. He may be weak.
Anaweza kuwa mdhaifu.
Pray for them.
Waombee.
Kuna mambo mengi ambayo ni character ya Mwenyezi Mungu.
There's many things that are character of God.
When you read in Matthew
Unaposoma kitabu cha Mathayo sura ya 5.
chapter 5, adui wako, umfanye adui wako nini?
I mean your enemy. Bless them.
Umpende.
Love your enemy.
Love them. Love your enemies.
Who was talking here?
Aliyekuwa anaongea hapa ni nani?
It's God himself.
Ni Mungu aliyekuwa anaongea hapa.
Adui yako ufanye nini?
Love your enemy.
Umpende.
Ndugu, tutafutie kule, twende huku tumalizie hapo. That's what we are going to finish there.
Glory to God.
Bwana Yesu asifiwe. That's the character of God.
Amen. Ndio tabia ya Mungu.
Unaweza ukaona maishara ya Mwenyezi Mungu.
You can see wonders and miracles of God.
But if you don't know his character, you are not going nowhere.
However, if you don't know the character of God, hauendi mahali popote pale.
Ukipenda Mungu akupiganie,
Kama unataka Mungu akupiganie, if you want God to fight for you,
take his character.
chukua tabia zake.
My sister, you hear that?
Unasikia?
Take God's character.
Chukua tabia za Mungu.
Even witch people, they come to your house, they're not going to do nothing to you.
Hata wachawi wanakuja ndani mwako, hawatafanya chochote kwako kwa sababu una tabia za Mungu.
Because you have the character of God. You don't know how to hurt others.
Haujui jinsi
You don't know.
Ya kuchukia wengine.
You don't know how to insult others.
Haujui jinsi ya kutukana wengine.
You ni kondoo, you are a sheep.
Uko kondoo, you are a lamb, you are a sheep.
Uko kondoo.
You're a sheep.
The nature of kondoo.
Nature of a lamb, a sheep.
Bwana Yesu asifiwe. Let's be that church.
Tuwe hilo kanisa.
The church full of people who are compassionate.
Kanisa la watu wenye kujawa na huruma. Wenye kuhurumiana.
People who know the ways of God.
Watu ambao wanajua njia za Mungu.
Ndugu, umefika pale?
Umesema Zaburi 5?
Nimesema Mathayo.
Oh.
Mathayo 5. Mathayo 5. Mathayo 5. Sipendi mgeni akija ndani ya kanisa na sisi ambao tulio ndani ya kanisa tumtendee kitu ambacho kitasababisha asirudiage tena mkanisa.
I don't want a visitor whenever they come in church and us who are in church to do something bad that will make them never ever come to the church again.
You see?
Naona.
You are doing stuff for others,
Unafanya vitu kwa ajili ya wengine,
but those people, they will never forget what you did to them.
ila wale watu hawatasahaulikaga kitu ambacho ulichowafanyia, ila bado upo kanisani.
Yet, you're still in the church. Na uko na ubiri.
You preaching.
You must be of the devil.
Uko wa ibilisi.
You see? Put the character of God.
Vaa tabia ya Mungu.
Vaa Kristo.
Clothe yourself with Christ.
Christ has to be a clothing to you.
Mungu, Yesu anabidi awe vazi kwako.
Umefika pale ndugu?
Mathayo 5 mstari
Uende hata kwenye 40, anzia hata 40.
30, verse
40. Tunasoma kwa jina la Yesu. Na mtu atakaye kukushitaki na kulichukua shati lako, mwachie na koti pia.
No, wewe unakamata na koti.
Mwachie na koti pia.
You take the coat.
This is not about the coat here.
This is not actually about the actual coat.
English it says, if you are sued in court and your shirt is taken from you, give your coat too. Ndugu, tunasikilizana?
Yes.
Haya ndio maneno ambayo watu wanashindwa nayo haya.
These are the words that people fail with.
Yes, unaweza ukasema mwanamke asihubiri, kutabiri kwa lugha kuna nini, lakini fanya haya.
You can say, oh, women shouldn't preach or prophesying, but do this.
Do this.
Do this. Fanya hili.
Sister Esther. Sister Esther. Tunasikilizana?
Are we listening?
Mtu akikamata Paulo, mupatie na Rusia naye.
When somebody take Paul, give them Rusia.
Eh?
Oh.
Ndugu, si ndio hivyo?
Isn't that so?
Mtu akikamata Dani,
When somebody takes Daniel,
mupatie na Neema.
give them name as well.
Can you do that?
Can you do that?
Yes.
Oh, really we cool.
You see that, Sister Maggie?
Doesn't God say?
That's what the Bible said here. When someone take your shirt,
Ndivyo jinsi Biblia inavyosema. Wakati mtu anapochukua shati yako, shati lako,
ndugu somo, wanatumikisha nini?
Tunasoma. Na mtu atakaye kukushitaki na kulichukua shati lako, mwachie na koti pia.
Okay. Kati ya shati na koti ya wapi ambayo inazuia baridi sana?
between a shirt and a coat, which one covers the
Koti. Koti.
You see?
cold most?
Between the shirt and the jacket, the one that can prevent you from getting cold, it's your what?
It's the coat. The jacket,
Koti.
Your coat, your jacket.
the coat.
But now they said when they take your shirt,
Sasa wanasema wakibeba yako nguo yako,
give what? The jacket as well.
wape na koti na jacket pia.
Sio kusema watakunyang'anya.
Not taken away from you.
It's you yourself.
It's you by yourself giving it to them.
You give them. I want you to understand the language of scripture.
Nataka uelewe lugha ya
Amen.
Twende kiroho hapa.
maandiko. Let's go spiritual here.
Hii inamaanisha kitu ambacho wanaweza wakakukamata, wapatie na kile cha maana.
Amen. That means something that they can catch with, give them something important as well. Hallelujah.
Just do not fight with people.
But don't fight with people. Don't squirrel with them.
Soma 41.
Mtu yeyote akikulazimisha mwendo wa maili 1, nenda naye maili 2.
Maili 1, haiko yeye ndo atakulazimisha maili 2, bali ni nini?
It's not them who will force you to walk 2 miles, but it's you.
Eh? You see that, Sister Maggie?
You see that?
That's the kind of people who are going to heaven.
Hao ndio watu ambao watakaoenda mbinguni.
Nafikiri Ukristo ni nini? If we don't take this seriously, Tutakuwa Wasauli.
Christianity, kama tuchukulii Ya mambo, Saul Syracuse will become Saul.
Working for God, but you don't know the ways of God.
Tunamtumikia Mungu ila hatujui njia za Mungu.
1 mile, you come, okay, let me go with you 2 miles.
1 mile. Sema, oh, let me go with you 2 miles.
Now you are making a lot of friends. Can you do this?
Unafanya marafiki wengi.
When do fanya marafiki huku?
Nifanya marafiki wengi huku.
This is why you have a few friends in your cycle.
Na marafiki tu wachache.
When your friends are doing this to you, are you going to please all of them?
Wakati marafiki zako wanakufanyia hivi, utawafurahisha wote?
Eh? Can you imagine uko na watu watano ambao wanakupatia pressure all the time?
Imagine kuna watu watano wanaokupatia pressure, who are giving you pressure.
Utaweza? Because you need now to step outside of your body.
Inabidi utoke nje ya mwili.
You need now to go in the spirit now.
Inabidi uende kiroho.
Usikie udada anakuuzi, huyu ndugu anakuuzi, huyu ndugu anakuuzi.
She's bothering you. That person else is bothering you.
Itabidi utumikishe nini maandiko?
You have to use the scriptures.
Ndugu, utaweza kutumikisha maandiko?
Yes.
Will you be able to use the scriptures?
Utaweza, lakini itakugharimu vifungo.
You will be able to do that.
Maana utakuwa sasa unalazimisha mwili sasa.
But it will cause fasting because you'll be influenced.
Have a few people in your cycle.
Because uwe na watu wachache karibu yako.
33 inasema nini? 43.
43.
30, 33. 43.
Tunasoma.
43.
Au tuanze tu 42.
Yeah.
Akuombaye mpe, naye atakaye kukopa kwako usimpe kisogo.
How do you hear that? This is God talking here.
Huyu ni Mungu anayeongea hapa.
Wewe usikie kama ni maneno ya mtumishi, lakini nani anaongea hapa?
Unasikiliza kama vile maneno ya mtumishi, ila this is
Bwana.
Hizi ndio njia za Mungu hizi.
God speaking. This is the ways of God.
Endelea ndugu.
Mmesikia kwamba imenenwa,
Imenenwa,
mpende jirani yako na umchukie adui yako.
mpende jirani yako na umchukie adui yako.
34. Lakini mimi nawaambia,
Lakini mimi nawaambia, mimi sasa, huyo ndo mimi, this is my character
But I personally,
Bwana,
now.
this is my character.
Bwana, wapendeni adui zenu,
Wapendeni adui zenu.
Love your enemies.
waombeeni na wanaowaudhi.
Wanaofanya nini?
Pray for those who bother you,
Sister Maggie, this is the way of God.
persecute you.
He says, you have heard the law that says, love your neighbor and hate your enemy. But I say, love your enemy, pray for those who persecute you.
Amen.
45 nasema, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni.
Ili achia hapo hapo. We are finishing there.
Bila hivyo.
So that you can be children of God.
Ili mupate kuwa nani?
So that you can be children of your Father in heaven.
Wow. Ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni.
So that you can be children of your Father who is in heaven.
Kama hujafanya hivyo, that's right.
That's the character of God right there.
Ndiyo tabia ya
That's right.
This is why we got to humble ourselves.
Mungu hapa. Ndio sababu ambayo inatubidi sisi tujinyenyekeze.
You have an enemy, but the Lord said, no, don't have enemy.
Uko na maadui, ila Bwana anasema hapana, usiwe na maadui.
Pray for them.
Waombee.
Give them if they need something.
That's
Wapee vitu wakihitaji.
If they take you 1 mile, you yourself go with them 2 miles.
Kama wakikubeba mileage moja, wewe peke yako uende nao mileage 2, 2 miles, ili uwe, so that you can be children who are loved by God.
So you can be watoto wapendwao wa Mungu. That's what make you the children of who? Of God.
That's what ndicho kinachowafanya kuwa watoto wa Mungu.
That's the Holy Spirit there.
Huyo ni Roho Mtakatifu.
That's the church of God.
Hiyo ndio kanisa la Mungu.
This is why we need the power to love our enemy.
Ndio sababu tunayohitaji nguvu kuwapenda maadui zetu.
Sister Fatima, you hear that? Now you can keep your list that you have for your enemy. That's yours. Tunasikilizana?
Amen.
Kama wewe una karatasi tayari una maadui zako,
If you have a paper of the list of your enemies, you have another father.
una baba mwingine. Jamani, tunasikilizana?
That's the devil.
Una baba mwingine.
Amen. You have another father.
Ndugu, kuna kitu ungelipaswa kumalizia.
Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako?
Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako?
Ni nani atakayeishi katika kilima chako kitakatifu?
Kilima chako kitakatifu,
Ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake,
kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake,
Amen.
asiyesingizia kwa ulimi wake, wala kutenda mwenziwe mabaya, mabaya,
asiyesingizia kwa ulimi wake, wala kutenda mwenzie nini?
Who does not do wrong to their neighbor.
wala kumsengenya jirani yake, anayedharau waovu machoni pake, bali uwaheshimu wamchao Bwana.
Wala kumsengenya jirani yake, anayedharau waovu machoni pake, uwaheshimu wamchao Bwana, maana hao ndio watoto wa Bwana hao.
Those are the children of the Lord.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
You have Be a special person.
Unabidi uwe mtu maalum.
The heaven is only for special people.
Mbingu ni ya watu maalum.
They take you 1 mile, go with them 2 miles.
Wanakuchukua mailo moja, uende nao mailo mbili.
Sister Maggie, you have an enemy.
Yeah.
Una adui,
You need to make sure you are trying to do the best you can love them.
inabidi ufanye juhudi ili wapende.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Yohana 16.
John 16. Glory to God.
16. Mnapenda neno, right?
Yes.
Sawa, nahubiria dakika 30, dakika 30 tuna njaa. Utatapika leo. Bwana Yesu asifiwe. Soma ndugu.
Yohana 16
Anzia hapo 10 na anzia hapo 2.
2 inasema, watawatenga na masinagogi. Naam, saa inakuja kila mtu awawaye atakapodhania ya kuwa amemfanyia Mungu ibada. Na hayo watawatenda kwa sababu hawakumjua Baba wala mimi. Lakini nimewaambia hayo ili makusudi saa ile itakapokuja yakumbukeni ya kuwa mimi niliwaambia.
Ende Yohana 14, 10, 21. 23. Yohana 14, 23.
23. Tunasoma kwa jina la Yesu.
John 14:23. Jesus replied, all who love me will do what I say. My Father will love them, and they will come and make our home with each of them.
Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atalishika neno langu.
Mtu akinipenda atapenda adui yake.
He will love their enemy.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Mtu akinipenda atakuwa na msamaha kwa wengine, atanyenyekea.
Anyone who loves me will have forgiveness with other people, will humble themselves.
Zaburi 103 mstari wake wa 7, uende usome yote.
Psalm 103, verse 7. Go read it all.
Kama kweli unampenda Mungu, apply this in your life.
If truly you love God,
That's right.
weka ili maishani mwako.
You hear that?
Amen.
You want to be special?
Nataka uwe mtu maalum.
You want the Holy Spirit to be filled 24 hours.
Unataka Roho Mtakatifu akujaze masaa 24.
This is how you get filled 24 hours.
Hii.
Hata bunyengelele wa chao akija kwako,
Even when witches come to you, whatever you speak, they will hear it.
kyote kenye unasema watakisikia, because you are a special person.
Because, kwa sababu uko mtu maalum. Amen.
Neno litasimama.
Glory to God.
Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atalishika neno langu.
Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atafanya nini?
Neno langu. Na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao.
Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu.
Mtu asiyenipenda ayashiki.
Amen.
Uko adui wa Mwenyezi Mungu.
You are an enemy of God if you don't obey the teachings of God.
If you love the Lord, you have to obey what he said.
If you love, kama unampenda Mungu, inabidi utii lile ambalo analisema.
Yes.
Ishara tunasikilizana.
Amen.
That's the life of a Christian life.
Hiyo ndio maisha ya Mkristo.
Now, nitawaambia siri.
I will tell you a secret.
Mtu ambaye hana haya,
A person who doesn't have this,
you can have the deed of God.
unaweza kuwa na
Mambo ya Mwenyezi Mungu,
the things of God,
lakini hauna tabia za Mwenyezi Mungu.
but you don't have the characters of God.
This is why the Lord said, on that day, many will come to me.
Hili ndilo Bwana alilosema ile siku, watu wengi watakuja kwangu.
We did a miracle in your name.
Tulifanya miujiza kwa jina lako.
We prophesied in your name.
Tumetoa unabii kwa jina lako.
But he said, I never know you.
Ila atasema sikuwajua kamwe.
Pale Mathayo kwenye ndugu alisoma Mathayo 5:43, Alisema mkifanya hivi mtakuwa kama vile watoto wapendwao.
It says if you do this you'll be like beloved children.
Najua kondoo zangu.
Oh, hallelujah, I know my shepherd.
Jamani, tunasikilizana?
Amen. I know shepherd.
Hiyo siku ya hukumu hatasema kwamba sikujui.
The day, the judgment day. He won't say that I don't know you.
Maana wewe ulikuwa unasikiliza sauti yake.
Because you used to hear his voice.
Najua kondoo zangu
And I know my sheep, my lambs, my sheep.
Na kondoo zangu zinanisikiliza nikiongea.
And my sheep hear my voice when I'm talking.
Don't just take this word as history.
Usichukue tu kama vile historia, ila yaweke.
Apply them. When you die, the Lord is going to send his angel
Unapokufa, Bwana atatuma malaika zake wakuje na kuchukua mwili wako, kwa sababu uko mwana wa mfalme, child of the king.
to come and take your body because you are a child of a kingdom. Mwana wa mfalme. Do you know a child of a king?
Unajua mwana wa mfalme?
You know a child of a king?
Special, respected prince.
A prince. When he was somewhere and you come back to your father, the way they are going to welcome you with the angels.
Wakati alikuwa mahali, unaporudia kwa baba, jinsi watakavyokukaribisha na malaika.
Kifo chako itakuwa ni furaha mbinguni.
Your death will be happiness, joy in heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni katika hospitali, even the doctors, they will be like, what kind of person is that?
If it's in the hospital, hata wa daktari watasema huyu ni mtu wa namna gani?
A prince has gone to his father.
Mwana ameenda kwa baba.
A princess has gone.
Mwana ameenda kwa baba.
When you obey the word of God.
Unapolitii unapoyatii maneno ya Mungu.
Tuko katika ulimwengu, lakini hatuko watu wa ulimwengu.
We are in a world, but we are not of the world.
I believe you are going to take it easy
Ninaamini utakwenda kuchukua
and follow the Lord.
na kumfuata Bwana.
Sio kila mtumishi ambaye ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu.
It's not every servant that's a servant of God.
Sio kila Mkristo ambaye ni Mkristo.
It's not every Christian is a real Christian.
Mungu ametupatia Roho Mtakatifu
God gave us the Holy Spirit
ili tuweze kuheshimu haya yote ambayo yameandikwa.
so that we could respect all these that are written, that is written.
Haiko rahisi, but we can do all things.
It's not easy. Ila twayaweza yote.
All things.
Yote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
All things.
Yote.
Because Christ is giving us the strength.
Kwa sababu Kristo anatupea nguvu.
Let us stand up.
Tusimame.
Let us stand up.
Tusimame.
Let us stand up. Tusimame. You are going to pray.
Tutaomba.
We don't want to just listen the word of God here.
Hatutaki tu kusikiliza maneno ya Mungu hapa.
But we need to do it.
Ila inatubidi tuenende. Tuyatende, tuenende.
And we cannot do it on our own.
Hatuwezi kuyafanya hayo peke yetu.
But God in us will enable us
Ila Mungu pamoja nasi atatuwezesha
to please him.
kumpendeza.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ongea na Bwana akujazie nguvu
Talk to God to fill you with strength of walking according to his word.
za kutembea kulingana na neno hili ambalo tumesikiliza. Mwenyezi Mungu ushie mahali pa kuinuka, mtakatifu wetu Baba, tumelitoa neno lako kwa watu wako. Ninaomba Bwana.